But like, yani katika mahusiano inabidi you have to have a guy who's like supportive.
English so guy.
As for a man, inabidi uwe na like a side hustle.
Mm. Mwanamke.
Yeah. Discipline ni kwamba inabidi uwe constant, yani unajua kabisa what you want.
Yo, what's up everybody? It's your boy Benla here again. Karibu kwenye RAW episode ya 8. And today kwenye RAW nipo na Alisha.
Yeah.
Alisha, you are welcome.
Hi.
Karibu kwenye RAW. And today we have a talk on maisha ya Gen Z, mafanikio, hustling and more. Kwa ambao hawakufahamu, maybe can you introduce yourself well about you, who is Alisha and so on.
Well, mimi ni Alisha. My name is Alisha.
Yeah, okay.
Yeah, I'm 19. And yeah, yeah, I'm 19.
Real?
Well, 18 and a half.
Okay.
Ila ndo hivyo, 19.
Mm.
Yeah, and I'm so happy to be here.
I'm so okay, let's start our talk today. Tuta start about maisha ya Gen Z. To your side, unafikiria ni kwa nini kwa vijana tunashindwa kwa maisha hususan vijana wa Kitanzania tunashindwa kuendelea in early 20s, yani kwenye miaka yetu ya 20 na kuendelea? Unafikiri ni sababu ipi ambayo maybe inasababisha for us tunashindwa kuendelea kwenye hii miaka yetu ya mwanzoni kupata mafanikio mapema?
Well, nachofikiria mimi cha kwanza ni peer pressure.
Okay.
There's a lot of pressure out there. Yani sisi kama sisi especially miaka yetu hii miaka 18, 19, 20.
Okay.
Peer pressure ni nyingi. Unamwona mwenzako anaenda club na wewe unataka kwenda club. Unataka lifestyle ya mwenzako na wewe unamfuatisha. Kwa hiyo ni ukiwa unamfuatisha mtu, yani hicho kitu kinakukwamisha Yeah, exactly.
Kuiga maisha ya mtu. Okay.
Kwa hiyo kinakukwamisha wewe kufanya kitu ambacho unakitaka. Exactly. Kwa hiyo yani hicho ndo kinakwamisha sana vijana. Sasa hivi.
Kwa the main issue ni kufanya mambo ambayo, I mean, peer pressure ndo inakuwa the reason for ya mtu mwingine.
Yeah. Kuiga lifestyle za watu. Yeah. Ambapo uangalii wewe.
Sasa sometimes unaweza kukuta kwamba mtu anafanya vitu, anafanya ya, let's say mtu anaenda club, it's fine enough, lakini bado tu anakuwa na maendeleo, unashindwa sasa kuelewa ni nini.
Ila ndo inabidi ujizuie. Yani you should know, you should focus, you should have focus on your life.
Tuassume mimi labda role model wangu ni hivyo, role model wangu ni mtu hivyo club nini na nini, anafanya hivyo vyote fine, lakini unaangalia mambo yake still yanaenda hapo inakuwaje?
Ndo yeah. Yanaenda. Sasa hapo inabidi mtu uishi mwenyewe. Yani ishi kwa akili.
Ya kwamba ufanye vitu kwa akili.
Yeah, ufanye kwa akili, kwa balance yani tuseme. Yeah.
Sawa sawa. Wanasema kwamba shule peke yake haiwezi kukusaidia wewe kama wewe to achieve your goals. You have to find another issue behind ikusaidie wewe kupush your stuffs, like maybe labda ukishafika stage like upo university, yeah, and so on, labda your side you think it's fine labda kuanza kufanya other issues apart from shule na nini, mambo mengine yakaendelea.
Yeah. Yeah.
Like
Kama sisi, for sisi, I think you should. I don't know for me, but as for a man, inabidi uwe nayo like a side hustle.
Mwanamke. Oh.
Hata na mwanamke of course, but like yani tuseme like kwa mwanamke it's not that based kama vile kwa mwanaume.
Sasa ndo hapo ambapo wadada mnakuja mnaanza kutegemea macho wanaume.
Ndio sasa wanaume.
Why? Kwa nini kama wewe usiwe na aina other issues behind?
No, yeah, inawezekana.
Okay.
Inawezekana. Yani hiyo yani nako kwa mwanamke nako inawezekana. Inabidi na wewe utafute kitu kingine ambacho yeah, behind maybe you should start like a hustle, a business.
Behind inaweza kupush.
Na sasa hivi a lot of women actually are into business.
Okay.
Unashangaa unakuja kuona mwanamke huku anasoma huku anafanya kazi. Nako kwa mwanaume
You think that haiwezi ika interact your, yeah.
studies, no, I don't think so.
Are you sure? Wapo mimi watu ambao najua maybe walikuwa wanafanya hivi fresh Dar es Salaam, lakini baadaye walivyoanza labda issue, ujue kumanage vitu vyote viwili kwa wakati mmoja it's so hard, like kama upo chuo umepigiwa dukani kuna kitu moja mbili tatu, unatakiwa urush uachane na issue za chuo uende huko, uende hii wiki tena unapigiwa.
Yeah. Biashara. Yeah.
Kwa hiyo unakuwa ni mtu fulani ambaye haupati muda mzuri wa kupumzika. Yeah, most of the times unakuwa stressful na issue za kazi, unakuwa stressful na issue za chuo.
Kupumzika. Ila yeah. Yeah, ndo nasema that's part of life. Life is struggling.
Kwa hiyo you have to, okay.
You have to struggle. Yeah.
Au unatakiwa uarrange your things, labda kwa sasa hivi nifanye hivi.
Kwa ni kitu cha kawaida. Yeah, you should schedule. Exactly.
Your side, you think labda unatamani labda kufanya biashara maybe kama upo chuo au issue gani?
Yes. I really want to.
Like
Business, any type of business.
which one?
Any.
Which one ambao you think if I should do this one inaweza kanisaidia ku reach watu, yani you are, what can I say this, watu ambao wanakuzunguka.
Sasa hivi kuna business nyingi sana online.
Ndio nataka nizisikie kutoka kwako.
Eh? Kuna kuuza some accessories, sijui clothes, sijui mapochi. It's just a lot out there. Ndo hivyo ujue kucheza na algorithm ya the internet.
Algorithm.
Yeah.
Okay.
Ndo unaweza yani kuwa successful.
Okay.
Yeah.
That's cool. Side, unahisi kwa nini vijana wengi wanashindwa kufikia ndoto zao? Sababu wametamani kuishi maisha ya mtu fulani, kwamba wanamwona Diamond yupo hivi, wanamwona fulani yupo hivi, wanashindwa kufika there. Unahisi kuna kitu gani maybe behind them ambacho kimewafanya wao wawepo pale?
Well, discipline.
Discipline.
Yeah, discipline ni kwamba inabidi uwe constant, yani unajua kabisa what you want through ups and downs.
Okay.
Yani hata iweje, ushasema kabisa mimi I want this. Nataka kwa mfano kuwa a CEO or something. Kwa hiyo inabidi niwe na discipline. Ushaona? Example, maybe you want to go to a gym, unataka ku work out.
Okay.
Unajua ku work out inabidi like utoe moyo wako mzima, yani you should be like in it all like 100%.
Yeah, ujitoe. Yeah, okay.
Kwa hiyo inabidi uwe na discipline kwamba yani mimi nimekubali ndio nataka na nitakuwa constant on this. Umeona, eh?
Okay.
Yeah, that's what I say.
Maybe another issue apart from discipline.
Discipline, focus. You should be focused on what you want. Anyway, focus like for real, for real. Hivyo. That's all. I think the main concept is discipline and focus.
Okay. Discipline and focus ndio vinaweza vikakupush to achieve your goals au kuwa kama fulani alivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
I like that. Then the system ya maisha ya kibongo watu tunaoishi, maisha ambayo tumelelewa nayo toka wadogo mpaka tulipo right now. Do you think that inatujenga au inatufanya tuchelewe kupata maendeleo?
No, like inatuchelewesha kupata maendeleo. Kwa sababu like system, sio system tu ya kibongo, system ya dunia nzima.
Ndio niambie. Maisha yetu sisi compare na watu wengine is quite different.
Sio basi tuseme basi ya kibongo.
Africa, let's say Africa, yeah, Africa.
Haya, Africa. Sababu like I think sisi tuko sana like tunafuatisha kitu ambacho tumeambiwa, ambacho ni kwamba ukue, nenda shule, nenda chuo, tafuta kazi, fanya kazi, hivyo baadaye kufa.
Your side ukiambiwa labda ubadilishe system, utaweka system.
Nabadilisha, you should escape the matrix.
Wanaangalia law today, tell them labda ungeambiwa today uanzishe the system ambayo tukiishi itakuwa helpful for us to achieve na kuwa kupata development, yeah.
Eh? Oh my God. Think outside the box. Usifuatishe wanachosema. Kwa sababu hivi tushaekwa yani in like a race, like a rat race wenyewe wanasema kwamba yani ile kwamba iko constant kwamba wewe umezaliwa uende shule, kisha shule ukasome, ukishasoma wewe upate kazi, ukishafanya kazi ustaafu, ufe.
Ukisoma ufanye kazi, ustaafu.
Hiyo imeisha.
Okay.
Like you should do something, like change it. Eh? Kwa nini mimi niseme labda yani huoni kwa nini watu wengi sana wanao succeed? I think I saw it. Ukiangalia unakuja kushangaa sijui hajasoma.
Alafu wengine waga wanakuwa wamesoma wanakudanganya.
Ah bwana, no.
Sure.
Ah. Kwa sababu like unasema nini, usipatishe sana elimu ya shule sijui nini, uwe na elimu ya mtaani. Yani hiyo.
Wanasema wengine hana akili ya darasani, lakini have the akili from the street, okay?
Ila umeona? Umeona? Yani inabidi uwe nayo hiyo elimu ya street, ya maisha ya life.
Ya maisha. Okay.
So yani you're all based kwenye hiyo matrix. Like you should escape the matrix, inaitwa the matrix, yani ndio imewekwa, yani something that's there.
Okay.
Yeah, so we should like escape it.
Fantastic.
Yeah.
Like that. Then Alisha wetu aside, like that mindset ya kwamba lazima mimi niwe successful haraka. That mindset inawajenga watu wengi au ina distract?
Yeah. Inajenga.
How can you tell us?
Kwa sababu unaona kama vile like ndo inakupa ile motivation, yeah, yani hivyo like inakupa the motivation kwamba lazima na mimi niwe successful.
Inspiration, nifanikiwe, mbona fulani kafanikiwa?
Yeah, kwa nini yule anafanikiwa mimi nisifanikiwe?
Okay.
Umeona? Like hiyo I think ni nzuri kwa sababu lazima ujisikie vibaya ikuume.
Na kwamba fulani mbona kafanikiwa afu mimi not, wakati ni mtu ambaye tuko the same na nini.
Yeah, yani lazima the same level, the same age, kwa nini yeye kawa successful afu sio mimi? Umeona? Eh?
Okay.
Then let's switch kwenye kipande ambacho watu wengi waga wanapenda kukisikia about mahusiano.
Mimi sikipendi.
Kwa nini upendi? Okay, this session tutaongelea kuhusu mapenzi na mafanikio. Kwa nini wapenzi wengi hawasaidii wenzao kufikia malengo?
I don't really know.
Ha? Are you not in a relationship?
I am in a relationship.
Kwa nini sasa, let's say labda unafanya biashara, kwa nini mtu ambaye your man push you kufikia yani mafanikio yako?
Well,
Let's say labda mimi natamani siku moja niwe labda the biggest content creator, niwe the biggest podcaster, niwe yani hivyo nifikie malengo fulani, au labda ni side of education, labda niwe mtu fulani mkubwa kwa part education, niwe mtu fulani mkubwa kwa kitu ambacho nakipenda.
creator.
Sasa kwa nini watu ambao tupo nao kwenye mahusiano sometimes, sio wote, but wengi wanachangia kwenye mtu kukata tamaa na anaona ah, sasa
Well, that's not love.
Can you explain that? What is love?
Asa, if you're in love with a person, yani kama mimi, my boyfriend has, yani lazima awe ananimotivate. Not gonna lie, mine ananimotivate every day. Hapendi ujinga, to be honest. He motivates me and I love that about it. But like, yani katika mahusiano inabidi you have to have a guy who's like supportive. Awe anakusupport. You want this, okay. You want this and this and this, how can I help?
So sometimes waga sisi tunakwama, not all the time we have those things.
I said not all the time, but try your best.
Ah, unakuta sure I'm trying my best. Mimi sina kazi, let's say.
Ndio, you can even support me emotionally, mentally.
Wadada hamriziki on that, naweza nikakusupport emotionally, lakini bado tu you need like money, afu sina on that time, unanikimbia, ndo mnakimbilia kwa baba, mnatuacha.
Ah, labda money. Hasa ndo there's something called real love. Kama mtu unampenda kweli,
Most of our relationship ya is Gen Z, wengi wengi wapo yani, yeah, are not mbabas, wengi wapo kwenye mahusiano kwa target.
relationship sasa hivi. Na I know na mubabas.
Amesikia fulani ana michuzi, yupo pale kujishikiza, michuzi ikija kuondoka anaondoka zake.
Ana Anaondoka.
Sasa hapo ndo ambapo vijana wengi sisi tunaona relationship inakuwa changamoto, sababu unaona kama wewe mdada anani exploit tu, amna ani push mimi on my stuffs and nini, alafu unakuta labda kuna kimdada kingine pembeni ambacho sipo nacho hata kwenye mahusiano, ananisupport na nini, anakuencourage do your best na nini.
Ila ndo anakusupport, yeah. Ndio maana unaambiwa kuna kitu kinaitwa peer pressure. Hapo kuna mawili, peer pressure and social media ruin love. Ukiingia on social media, I remember this one time, sidanganyi this one. I broke up with my boyfriend. I was on social media. Naingia social media sasa, sijui my feed ndo ikajua like we broke up. So ukiangalia sasa feed inakuja sijui don't trust no man, sijui you cannot be with a man who has no money, sijui nini na nini, you can be with a man with no, yani hivyo, yani social media inakulisha maneno ya uongo.
Mengi.
Umeona eh? Kwa hiyo like you should just follow your heart.
Sasa wameshajua kwamba yani unajua inakuwagaje? Kwa mfano kama una scroll kwenye reels, umeangalia reel fulani labda kuhusu ya breakup, umeangalia dakika sekunde kama 10, kwa hiyo wanajua kwamba huyu ana need content za namna hii, kwa unakuwa unaletewa kwenye algorithm yako content za namna hiyo.
Yes, nakuja zingine. Huyu. Sasa hivi. Yeah.
Mahusiano ya Gen Z sisi ni kitu gani ambacho kinahitajika ili mahusiano ya dumu na tuweze kuachieve goals zetu, kwamba we need this and this and this ili tufikie malengo fulani, marriage, tuanze courtship and all mambo mengine, tuanze courtship baadaye ifuate marriage.
Alafu ndo marriage.
Yeah.
Sema maybe I think communication, reassurance, support.
Only communication is enough
Communication, just communicate and reassure me.
that I really love you.
Fanya hivi, niambie. Communicate, I'm busy, tell me. You're doing this, tell me. I just want like, yani, I just want to be like,
Sasa sometimes nyie nikianza kukwambia like now niko busy, unaanza kuona na kucheat.
ah, bro, yani mimi, and if that happens, bro, I'd be so happy.
Sure.
Yani imagine you took your time.
Eh,
Unaniambia kabisa, babe, I'm busy. I'll call you when I get back home. Yani bro, yani hapa mi nafurahi.
mriziki
Instead, kuliko uninyamazie the whole day.
koka kimya.
Where were you?
Ah, let's say nimekucheki asubuhi tumeongea. Yeah, imefika mchana fulani nikasahau, ndo yani sio nikasahau. Nikawa na mambo mengi sikucheck back like mpaka imefika labda nimekuja kucheki jioni, maybe nimechoka, tuongea kesho. Naanza kuona kama hapo nimekucheat. Na kama hivyo ambavyo hatukai wote, Unaweza ukajua hata lini niko na
Yeah. Kwa mimi I don't care. Yani mimi, for me, when I fall in love, I fall and fall like deep and deep and deep. Yani deep. Yani ukianza tu kuniambia ni if you just reassure me. Yani kwamba I love you. I'll always be there for you. I'm busy. I'm doing this for us. Hivi na hivi. Najua kabisa in my mentality huyu ndio amesahau, he's busy. Shangaa mtu unachoka. Na hiyo ni binadamu.
Yeah, of course.
Umeona? Kwa hiyo yeah.
You got a lot of stuff to do.
Umeona? And we're still young.
Yeah.
Na kushangaa na yeye anataka ku make his own life.
Yeah.
Umeona?
That's Your biggest red flag.
Yeah.
Three.
My biggest red flag number one is a guy. Is a red flag like an ick? Yani kwamba like akifanya kitu fulani naona ugh.
Yeah.
A guy who doesn't speak English. I'm sorry. I'm sorry. Number one. Number two.
Let me try my level best to speak English. Maybe I get the chance there.
I know, bro, unaongea vizuri. Kuna watu wengine wanajilazimisha, yani mpaka wanamwambia basi ongea Kiswahili tu.
Okay. Well, enough.
Nyingine na maana ambayo na use
Use, Maybe
yani bora unatumia TikTok like for like hivyo content ambazo zinaeleweka, sio kujirekodi.
yeah.
Like unakuta mtu anajirekodi like those challenge, sijui nyimbo ya Mbosso mwanaume.
You don't like that.
No.
Okay.
Na a guy, a bigger red flag nyingine, I could say short guy.
Short guys.
Because me, I'm tall.
Get prepared.
I'm like 5'8".
Ah, so you need someone who tall.
I need, yeah.
Okay. Yeah, of course.
Can be with a short guy.
But unasemaga kwamba mdada ukiwa mrefu you have to find the short one.
Eh, no.
Mkaka ukiwa mrefu you have to find the short one.
Uh-uh.
Sure. So, I tell you the truth.
Mm-mm.
Yani ipo hivyo. Ah, sio mfupi sana. You say una 8 point, I mean 5.8.
5, 5, 8. Yeah.
At least the guy have 5.2.
8, 2.
That's cool. Eh.
Oh, no.
5.5?
5, 2 kwa labubu. Unaona nataka 5, 2 labubu.
Ah, 5.5.
5, 5. Maybe 6, 7.
5.6.
Eh, maybe 6. Ila hata kama.
Ah, ni hivyo sasa mke wote warefu.
Bora tuwe warefu wote tunalingana.
Ah. At least akiwa mfupi ndo penzi linanoga. Mimi ndo nakwambia. Then ngoja nikupe story moja. This one is true story, story ambayo imebase on my life. Miaka ya nyuma hapa 2022 I think, kama sio 2022, 2021. Yeah, miaka hiyo. Kama sio 2021 mwishoni, ilikuwa 2022. Nilikuwa kwenye relationship ya mdada mmoja, nilikuwa nampenda more than you think. Unaona? Sasa hivyo tulikuwa tuna communication nzuri, tulikuwa na time, tunapata good time and so, lakini ikafikia muda ambao mimi yeye ndo alimesa, mimi nikashindwa kumvumilia na nini, afu alianza dharau na nini, kwa mimi nikaona isiwe shida, nikamwambia let's break up. Kwa nini tu break up sijui nini? Ah, sasa mimi nikawa ndo na temper kwa nikamwambia it's over, tuka break. Akanicheki ya kwamba yaishe, mambo mengine endelee. Mimi nikasimamia msimamo wangu, I don't want uendelee na maisha yako, endelee na maisha yangu, is it? Sasa miezi ikapita, ya miezi kama miwili mingapi, imepita. After 2 months nikaanza kumkumbuka, unaona, nikamcheck, how are you, vipi?
Eh, eh.
Ah, alikuwa na show up fresh, akanijibu. After those 2 months hatujaongea, lakini nilipomcheki akanijibu, yeah, le, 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 le. Nikamwambia about relationship, sorry, mimi ndo nilizingua na nini, let's make it again. Sasa na yeye akatake the opportunity kulipa maumivu ambayo aliyasikia on that time, right?
Take revenge.
The revenge, na ilikuwa revenge, revenge kweli kweli.
Eh.
Akawa na ignore first, yani nikianza kumcheck about the issue of relationship ana ignore, ajibu meseji zangu. Lakini nikimcheki issue za kawaida kidogo mnaongea, lakini tu ukiingizia kwamba vile pap, nakula blue tick.
Yeah, relationship ajibu.
Kafikia stage broke na nini na nini hivyo. Sasa still mimi nilikuwa namhitaji, right?
Nampenda.
Sasa wewe ungekuwa mimi ungenishauri nini? Yani ungekuwa wewe ungechukua maamuzi gani? Mtu still unampenda, lakini yeye amekwambia I don't want na mahusiano yangu mengine, wewe sasa hivi find another one.
Eh. Well, siwezi kujudge. Sababu hata mwenyewe I was in that kind of situation long time ago.
When?
Long time ago.
Okay.
When I was like sijui 15, Nimeanza mapema 15.
Umeanza
15, 14 hivi. Yaani hapo ndo nilipoanzaga yani. Kwa sababu nilikuwa nampenda mwanaume ambaye alikuwa hanipendi na he clearly showed it. Yaani alikuwa anaonyesha kabisa, yani naingia Instagram namkuta anapost mwanamke mwingine, namuuliza cousin yangu, cousin, cousin.
No. Aha. So ulichukua stage gani on that time?
At that time I was young. I was desperate.
Okay, yeah, 15, yeah. And what about him?
And I was in love. Sijui.
Alikuwa older than you?
Yeah, I think 3 years. Kwa 18.
Oh, 18, okay.
Yeah. I was young. Kwa hiyo
Kitu gani kilikufanya mpaka hivyo ushow interest kwake?
kwake nilikuwa nampenda kwa sababu at first alikuwa anaonyesha hivyo.
Au ndo zile qualifications zako? Speak English, tall guy.
Yeah. No, hivyo nilitoka kumpenda, imetokea. Tukapendana. I think for 2 months, 3 months, hapo ndo akabadilika. Akashow true colors zake.
Lakini on that, yani before changing alikuwa fresh, ana show up na wewe poa.
Alikuwa fresh kawaida. Then I don't know what happened, akachange. Hapo ndo akaanza anatumia message ya kujibu. No. Anakutumia message ya kujibu. Anakuambia kwa mfano nini? Sijui, namwambia labda let's meet up. Niko busy. Niko busy. Alafu listen, hapo ndipo nilijua kwamba he wasn't busy.
Let's say labda kweli alikuwa yuko busy, unajua.
Na nikasema, ah bro, siwezi. Sababu like we were together, tuliachana. Maana tuseme huyu nilikuwa nawe like on and off. Tulikuwa together, tunaachana, tunaachana, tunaachana. Sasa ya mwisho, I remember nilimwambia kabisa, I missed you, I wanna see you. Oh, I'm busy. You're busy, ndio sijui hivyo, sijui nitatoka kazini saa ngapi. Imefika muda.
Alikuwa anafanya kazi on that time, yani miaka ngapi?
Ah, so that time, yani si nakwambia tulikuwa on and off. Yani mpaka nimefika like I think sijui miaka 6. Kwa hiyo kwa kama like na 19 hivi, kwa ana hustle.
Sorry,
Yeah. Kanaambia, let's meet up. Oh, see you, niko busy. Haya. Imefika usiku, my friends akaniambia, oh, tutoke, sijui unajua nini. Ah, haya tutoke. Nimetoka nikamkuta.
kwenye event ulipoenda.
Nikawa like, you were busy na uko hapa.
And you were here.
Akani ignore. Kama hanijui.
Au ulimtext au ulienda kumfuata?
Hata sijamtext na mimi sikumfuata.
Ah, yani okay.
Sijamfuata like na yeye sijui aliniona akashtuka like. And then bado nyumbani nikamwambia, umesema you're busy, sijui akasema sijui my friends kaja kanae kanifuata na nini katoka. Nikamwambia sasa moja niambia.
Ungeniambia.
Huh? He ignored me. Akaanza kuniambia acha drama. Mimi tena na drama. Oh my God. Na drama.
Labda kweli kweli ulikuwa na
Na drama. No, like I just want to be like to be seen.
ah, well, of course.
Umeona eh? Yeah. Then aya sawa, nikamwambia okay, sawa. Pocheze.
Yaishe.
Another day tena the same thing. Hivyo hivyo namwambia tutoke.
Akasema busy.
Busy. Atoka.
Labda maybe alikuwa anakimbia bajeti zako, tuseme hivyo.
Ah, no.
Sure.
Bro, mimi, let me tell you something. Mimi, when I love you, I don't even ask you for money. Yaani nikwambia si baby na shida si nini kama ile kila muda ni anything I want nakuombea.
Sasa yeye ana sikia, sisi ipo hivi.
Sijawahi.
Wewe unavyo kama wewe ndo my girlfriend alafu naambia kwamba tutoke, inamaanisha kwamba all bills zitakuwa on me.
No, mimi I don't do that.
Ipo hivyo. Ah, sisi kuna ile tu aibu yani tutatokaje yani hata kama wewe hau entertain, lakini to my side lazima mimi itabidi ni provide all that.
But for me,
Kwamba nimekutoa, I have to pay you nauli, sijui ujala, sijui nini nini, all that because you're my girlfriend, right? Sasa uwezo ukaja tu eti uanze to spend your own money and all that.
Sasa ngoja nikwambie something about sasa hivi nikikaa nikifikiria nasema oh my God. Kwa sababu like at some point mimi nilikuwa nampa like money.
Wewe ulikuwa unapewa hela hapo unakimbia. Ah, wengine hatupatagi chance.
Alikuwa ananipigia usiku ananiambia boda boda. Oh my God, I don't want to be specific, but like hivyo, I don't care.
Ah, sasa si okay. Ah, okay.
Haya, boda boda yangu sijui sina mafuta, sijui na nini.
Boda boda wake au boda boda yake, toyo yake, okay.
Ana yake. I sent money. Sawa, hivyo. But yeye hajawahi hata siku moja sijui kule lake.
Maybe sikuwa uombe, nitatuma uombe.
Hata kama bro, siombi, like Tunakutana sehemu fulani.
Ah, uombe nitume. Ah. Labda tuseme hivyo tukikutana.
Hapa. Imagine tunakutana. Nilikuwa naenda with my own money. With my own money. Haniambia hata labda ukifika Bolt sijui niambie na nitalipa hivyo. Hajawahi. I was the one who was paying everything. Nafika pale nalipa kwenda, nalipa kurudi. Yani I was doing everything for him, ila yeye
I care about that.
I care, bro. Sasa hiyo nimekwambia ya mwisho. Tumetoka na my friends, hivyo hivyo my friends tutoke. Nimefika kule, tunaingia, yani mimi naingia na yeye anaingia. Anakuja na kwenye
Ilikuwa ni the next day after that event?
No, like kama siku zimepita pita.
after 3 weeks or Oh, okay.
Nimefika fika huko namkuta anakuja na mwanamke mwingine kwenye
Kipi?
Hey. Wewe ushakuona bomu lilifanya nimehisi kabisa ndani
Yeah, yani lazima ni nasikia moyo.
Yani unajua mood ili change pale pale, nikasema yani I can't lie, I cried. Nililia. I wasn't crying because kwamba labda juu ya love him sijui nini, but I was crying sababu like it hurt. Imeniuma.
Of course.
Imeniuma kwa sababu kwa nini nimekuwa naye mwanaume miaka yote tunavumilia mambo yote haya?
Hakuja
Why? Why? I'm too young. No.
So for that umeanza issue, umeanza mapenzi mapema.
Issue ndio hiyo. Afu unajua kwa nini sasa? Yaani mimi I have a long story about love. Nilianza tangu primary.
Ambao almost
12, 13. Nilipokuwa 12, 13 nakumbuka I had a guy ambaye nilikuwa nampenda, alikuwa hanipendi. Hapo alikuwa anaonyesha kabisa hanipendi. Yaani anakwambia kabisa live.
I don't
Aish. Yaani hiyo nayo iliniuma, nikasema mimi kweli huyu mwanaume mimi hanipendi. Ngoja niingie sekondari atanitafuta mwenyewe. Time went on, sekondari na alinitafuta mwenyewe. Nikasema Nilisema tu.
Na ikafika muda wako wa revenge au ulimuaccept? Kwa nini sasa kumfanyia hivyo na mtu ulikuwa unampenda?
No. Nataka kumtesa. Alikuwa anataka nikamwambia sitaki. Sababu mbona kanitesa? Na mimi lazima nikutese. Yaani kwa mbali.
Labda on that time maybe au kuwa na specification ambazo alikuwa anazihitaji au alikuwa ni still young, for him to have feeling na nini, si unajua?
Young.
Ah, for sure.
Atajua
That stage sijui 12 years, sijui 13.
12, 13.
Yani still young to have feelings and to have emotional kweli unampenda.
Sasa ndio unaanza.
Yani huwezi kuwa na yale mapenzi ya ukweli.
Ya ukweli, ya ukweli ndio. Yani sio yale kitoto.
Yani emotional kabisa, nampenda mtu fulani. Mapenzi fulani ya kitoto tu ya kununulia na ice cream.
Kwa hiyo ndio hivyo nimeanza tangu huko. Kuingia sekondari hivyo, na kuingia sekondari nakumbuka niliposema hii leo naanza sekondari. Yaani mimi mwanaume yote anayenifuata. Hey, naweza nikawa hata na watu.
Usha kupigwa tukio kubwa ambalo wewe ukasahau in relationship?
Tukio? I think ni hilo ya kumkuta tu kuna mwanaume.
Jingine?
Jingine no. Yaani kubwa ile la Nah.
Current?
Current bado I'm still waiting.
Nasubiri tukio.
Unajua tena men.
Amna, sisi it's depend na wewe ambavyo you treat you treat me.
No, bwana.
Sure. Kama you treat me in good way, labda una show up nini fresh. Mbona ni kwa nini kucheat?
No. But like
Na yani wewe mwanamke tu ukiwa una show up kwangu mimi vizuri.
Wanasema wanaume mridhiki, sijui mnataka nini.
Yani men tupo hivyo. Tunalizika, tunalizika kama mtu ukiwa ume sijui nikwambiaje, lakini tunalizika sisi kama mtu kweli una true love. Yani mtu ambaye umetulia, mtu ambaye yani hivyo tunalizika.
Na
Yeah. Sasa mtu una kila kitu, nikikuita tunaonana na nini. Kuna mademu wengine ukimuita tu akaposubiri hizo wiki kila siku kalenda.
Nani?
Leo mjomba kaenda hivi. Leo tulienda kwenye harusi ya mama mkubwa. Kesho kutwa tulienda kwenye msiba. Mtafanya vipengele kila siku mpaka wanasema sasa jamani, na date for what? Sasa mtu ambaye hatuonani kila siku hivi.
Hakupendi. Mimi hata muda wowote mtu yani if my guy akiniambia Natamani ila ndo siwezi.
Akikucheki saa 7 usiku.
Natamani yani hata nipae. Ila ndo hivyo sasa, watu wengine tuko kwenye nyumbani, strict parents nini, kwa hiyo hivyo.
Sad, okay. That's cool. Okay. I think here tumefikia mwisho wa episode yetu ya 8. With Alisha here tumepiga a lot of stories. Yeah. Your Instagram maybe watu waende kufollow.
My Instagram is Alisha's.
Kwa nini unapenda kutumia maneno fulani magumu magumu?
Small letters. No, mbona mimi nimetumia jina langu? Mnakuta kuna watu wanajiita sio pretty, sijui PY nini, sijui nini. Use your name.
Yeah, that's cool. Okay.
Yeah.
Then shukrani za mwisho ziende kwa Sokoni Sushi. Ni restaurant ambayo inapatikana PSSF Twin Towers, mtaa Samora. It's a good place for you. You can come chilling, They have a lot of sushi, what can I say, sushi styles, misosi misosi ya kisushi ile ya Kijapani, I don't know if you Ya Japani.
Japan.
Yeah, sushi the best for you. So I think until next time, this is the end episode ya 8. Get prepared for the next episode. So bye bye.